Ulizwa na Mheshimiwa Mariam Kasembe, kwa niaba yake Mheshimiwa Nundu.
Serikali imeweka mpango mzuri wa kuboresha utendaji wa kazi kupitia mpango wa matokeo makubwa sasa BRN. Je, ni mafanikio gani yamepatikana mpaka sasa kutokana na mpango huo? Na je, ni changamoto zipi zimejitokeza katika utekelezaji wa mpango huo? Swali hili linatolewa majibu na Dr. Mary Nagu, Waziri Ofisi ya Rais, Mahusiano na Uratibu.
Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Reuben Kasembe, mbunge wa Masasi, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. A. Serikali iliasisi matokeo makubwa sasa au Big Results Now ili kuongeza ufanisi katika utendaji wa serikali na hasa katika utekelezaji wa miradi ya kipaumbele kitaifa. Kumekuwa na mafanikio makubwa katika mikondo yote miwili tangu kuanzishwa kwa mfumo wa matokeo makubwa sasa. Pengine jambo kubwa lililotokana na utekelezaji wa mfumo huu ni mabadiliko ya fikra na mtizamo wa uwajibikaji miongoni mwa watumishi wa umma. Tayari mfumo wa kitaasisi uliotakiwa kusimamia utekelezaji wa mfumo huu umekamilika na unafanya kazi ipasavyo. Vile vile, matokeo ya utekelezaji wa miradi na hatua nyingine mahususi chini ya mfumo wa BRN ni kama ifuatavyo. Kwanza, uzalishaji wa mahindi katika mikoa inayotekeleza mfumo huu uliongezeka kwa tani 500,000 na ule wa mchele kwa tani 166,000 katika mwaka wa kwanza. Pili, kwa mara ya kwanza katika sekta ya elimu, serikali ilipanga na kutangaza madaraja ya ufaulu wa shule zote nchini na kutoa zawadi kwa shule 3044 zilizofanya vizuri sambamba na kuandaa wiki ya elimu kitaifa. Aidha, mafunzo ya taaluma na uongozi yalitolewa kwa walimu zaidi ya 3000 wa sekondari kote nchini. Tatu, kutokana na ongezeko la uzalishaji na uboreshaji wa mifumo ya usafirishaji na usambazaji wa umeme, wastani wa matumizi ya umeme kwa kila mwananchi yaliongezeka kutoka kilowati 97 hadi kilowati 105.8 kwa mwaka ikilinganishwa na lengo la kilowati 102. Nne, katika eneo la utafutaji wa rasilimali fedha, serikali ilifanikiwa kupunguza nakisi ya bajeti na pia kuongeza maradufu kodi ya majengo iliyokusanywa na halmashauri tatu za manispaa mkoani Dar es Salaam kutoka bilioni 5 hadi bilioni 10. Tano, bandari ya Dar es Salaam ilihudumia tani milioni 14.26 mwaka 2013-14 ikilinganishwa na tani milioni 12 zilizohudumiwa mwaka uliotangulia na pia lengo lake la kuhudumia tani milioni 13 mwaka huo. Aidha, shirika la reli lilifufua safari za treni za mizigo na abiria katika reli ya kati baada ya kukarabati reli na injini za treni. Na sita, wananchi wapatao milioni 2.36 waishio vijijini walifikishiwa huduma za maji katika kipindi cha mwaka mmoja. Idadi hii ni karibu mara tano zaidi ya idadi kubwa zaidi iliyowahi kufikiwa ndani ya mwaka mmoja. B. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto zilizojitokeza katika utekelezaji wa mfumo wa BRN ni kama ifuatavyo. Kwanza, upatikanaji wa fedha kwa ajili ya utekelezaji miradi ya kipaumbele katika sekta husika, hasa kutokana na ufinyu wa bajeti ikilinganishwa na mahitaji muhimu ya huduma za serikali. Pili, udhaifu wa mifumo ya ukusanyaji wa taarifa za utekelezaji wa miradi na matokeo yake. Tatu, ajira ya wafanyikazi wa vitengo husika imechukua muda mrefu, sababu kubwa ikiwa ni upatikanaji wa watu wenye sifa zinazofaa.
Mheshimiwa Nundu, swali la